Naam, ni siku nyingine tena tunakutana na michezo na mfuatiliaji wa LK Plus TV. Mimi naitwa Hussein Bori, nyuma ya kamera yuko Enos Town, kukutana na mmoja wa wachambuzi nguli wa masuala ya kimichezo hapa nchini Tanzania, na huyu si mwingine na nani na huyu hapa. Michuano ya kombe la dunia yameanza kutimua vumbi hapo jana na kushuhudia mwenyeji akiwa amekwenda kuweka historia mbaya zaidi, lakini pia huenda ikawa ni historia ambayo imewekwa, haikuwahi mwenyeji kupoteza mchezo wake wa kwanza. Kwa kweli ni mchezo wa aina gani ambao umeutazama hapo jana baina ya Qatar dhidi ya Ecuador?
Kimsingi ilikuwa ni mechi nzuri, ni kama ulivyozungumza, kwa kuangalia kwamba kwa maana experience ambayo wanayo Ecuador kwenye michuano, imekuwa ni timu ambayo imekuwa na experience kubwa, lakini pia Qatar ukiangalia ndio michuano ni mikubwa. Kwa hiyo ukiangalia ile pressure ambayo ilikuwa nayo katika ile nyumbani, lakini pia sio timu ambayo imekuwa ina uwezo mkubwa sana kwenye michuano hii ya kiushindani. Timu yao wameiandaa kwa muda mrefu, bado ambacho kwa kinawakosti ni kosa experience ya hii michuano ambacho kwenda kwa gharimu mpaka wanakwenda wanapoteza. Lakini binafsi naamini kulikuwa ni mwanzo pressure, bado wana mechi nyingine ambazo zimebakia, wanaweza kufanya jambo zuri na kuweza kufanikiwa. Kibinafsi kwa upande wa Ecuador, kwao ilikuwa ni mechi nzuri, sababu kwanza ukiangalia wana experience kubwa kwenye michuano, waliingia wakiwa wanajua aina ya michuano ambayo wanakuicheza, lakini pia waliwajua Qatar uwezo ambao walikuwa nao, wakaingia kwenda kwa na kupata matokeo. Kwa binafsi nafikiri ni hatua ambayo na experience nzuri, wakati mwingine unakwenda unapata matokeo katika mechi kubwa kama zile ambazo katika mechi ya jana.
Maneno yalikuwa mengi kuhusiana na Qatar kuandaa kombe la dunia. Namna ambavyo umetazama jana ufunguzi, ni kitu gani cha utofauti ambacho umekishuhudia na kukiona?
Nafikiri kwanza aina ya viwanja, mazingira yao, lakini pia hata zile sherehe zao za ufunguzi zimekuwa ni sherehe bora sana, na ukiangalia walikuwa wanastahili kuweza kuandaa, lakini kubwa tu ambacho tutakwenda kulishuhudia ni uwezo mzuri ambao wamekuwa nao hasa kwenye swala zima la teknolojia, lakini pia na aina ya viwanja ambavyo wanavyo, miundombinu ni mizuri. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba nchi nyingi zitakwenda kunufaika na mazingira ambayo wako nayo, ingawaje kama ulivyoangalia wenyewe wenyeji wamekuwa hawana timu ambayo pengine itakwenda kufika kwenye hatua ambazo wengi walikuwa wanaweza kuzitarajia.
Lakini nje ya moja ya story ambazo zimekuwa zikitembea hasa ni kuhusiana na yule mchezaji wa Qatar mwenye asili ya Tanzania ambaye mmoja ya mzazi wake aliwahi kucheza katika vilabu vya hapa nchini Simba kwenda kucheza katika michuano ile. Hii kwetu wa Tanzania huwa inaleta hamasa gani katika kutazama ama vijana wa Tanzania katika kuhangaika na masuala ya soka?
Nafikiri kubwa ni uwekezaji. Ukiangalia kwamba Qatar timu yao ya taifa ni mkusanyiko wa watu kutoka maeneo mbalimbali, wameanza kuiandaa almost kwa miaka 16. Wamekuwa wakichukua vijana kutoka maeneo mbalimbali, wakaenda wakawapatia uraia na wakaweza kuiandaa. Kwa hiyo kama kuna sika Tanzania, cha msingi kwamba kama tutakuwa tuna mazingira mazuri ya kuweza kufanya maandalizi mazuri ya kuweza kuwekeza kwenye vijana, baada ya miaka 15 20 tunaweza tukafikia mafanikio makubwa ambayo wenzetu wameweza kufikia. Kwa hiyo kubwa ni uwekezaji hasa kwenye soka la vijana, kwamba kumbe hata sisi ambao vijana tuko nao, kama tutakuwa tutawekeza vizuri, tutajenga misingi mizuri, wakaweza kuandaliwa, baada ya misimu kadhaa mbele wanaweza kujifanya vizuri na kuweza kuingia katika michuano ya kombe la dunia. Ni michuano ambayo huwezi ukaingia tu, lazima kuwe kuna maandalizi ya muda mrefu, sio misimu miwili mitatu, miaka 10 na kuendelea. Mkijiandaa vizuri mnaweza mkafanikiwa.
Kwa namna ambavyo umeitazama Qatar, unaipa nafasi na aina ya grupu ambalo wapo, wanaweza kutoboa kweli?
Hapana, ukiangalia kwa kile ambacho jana mweza kukionyesha, pressure ambayo wako nayo vijana ambao wako nao, naamini kwamba sifikiri kama wataenda kufika katika hatua ambazo wengi walikuwa wanatarajia, na kwenda kuona kwamba ikienda kuishia katika hatua ya makundi, kwa sababu ukiangalia kwenye kundi lao kuna timu ngumu. Jana wamecheza mechi na Ecuador, wana mechi nyingine dhidi ya Senegal, wana mechi dhidi ya Uholanzi. Ukiangalia wote ni mataifa ambayo yamejizatiti, yana timu nzuri, yana watu wazuri. Binafsi nakwenda kuona Qatar ikienda kuishia kwenye hatua ya makundi katika msimu huu.
Naam, lakini nje ya mchezo wa hapo jana wa ufunguzi, hii leo wawakilishi wa Afrika Simba wa Teranga Senegal wanaingia katika mchezo wa awali kabisa wakienda kucheza dhidi ya Uholanzi. Ugumu uko wapi kukosekana kwa baadhi ya nyota wao ukiwemo Sadio Mane?
Kubwa nafikiri ukiangalia kikosi cha Uholanzi na kikosi cha Senegal, Senegal ina wachezaji wengi ambao wana uwezo mzuri, lakini bado tuna tatizo moja kwenye timu za Afrika. Kwenye hii michuano tunakuwa tunakosa ile spirit, tunakosa hali ya kupambania kwenye nchi zetu. Tunaona kuta kwa mara nyingi issue sio kwamba kuona vijana ambao wana uwezo. Ukiangalia Senegal ina kundi kubwa la wachezaji ambao ni wana uwezo mkubwa, ukiangalia Cameroon, ukiangalia Tunisia. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba wenzetu ukiangalia kama labda ukiangalia hawa Uholanzi, maana yake ni timu ambayo tayari kwenye haya mataifa ya Ulaya tayari yana falsafa, tayari yameandaliwa tokea mapema sana. Wakiingia kwenye michuano wanakuwa na ushindani mkubwa, lakini kwa maana ya uwezo mtu mmoja mmoja Senegal wana wachezaji vizuri, lakini kwa maana ya kitimu bado siwezi kuweza kuwaona wakifanya vizuri, isipokuwa kwenda kuona kama Uholanzi bado atapata matokeo kwenye kile ambacho timu nyingi za barani Ulaya wamekuwa wakikifanya, hasa kukutana na timu nyingi za Kiafrika, kutokana na kukosa hali ya ushindani, lakini pia kukosa na ile aina ya uchezaji mpira inakuwa tofauti. Vijana wengi wa Kiafrika wanakulia katika nchi tofauti tofauti, wengine wako Uholanzi, wengine wako Belgium. Kwa hiyo wanapokutana inakuwa ni kundi la wachezaji wengi wazuri wamekutana, lakini wanakuwa wanakosa falsafa inayofanana kuwafanya waweze kupambana na kupata matokeo.
Labda pengo la Sadio Mane linakwenda kuasili vipi kikosi cha Senegal?
Ni kweli unapomzungumzia Sadio Mane ni mchezaji namba 2 duniani katika kinyang'anyiro cha Ballon d'Or, unaweza ukawa ni shahidi, lakini pia uwezo ambao amekuwa yuko nao tokea yuko Liverpool anakwenda Bayern Munich, amekuwa ni mtu ambaye ana kitu cha binafsi, mtu ambaye anaweza kupambana, uwezo kuweza kusupport timu na uwezo kufunga. Kwa kukosekana kwake nafikiri ni kitu ambacho kitakwenda kuwapa pigo, lakini mwisho wa siku mwalimu anajua kwamba lazima kuna wakati wachezaji wazuri wanaweza kwenda kuwa nao kwenda kuwakosa. Kwa hiyo atakwenda kutengeneza kikosi chake katika mazingira ambayo hatakwenda kumhitajia, lakini kimsingi kama wa Afrika kama wa Senegali watakwenda kukosa kitu kikubwa ambacho Sadio Mane angeweza kwenda kukitoa kwenye michuano hii.
Kwa upande wako wewe, yupi unampa karata yako kwa vilabu, kwa timu ama kwa nchi ambazo zimeingia kwenye kombe la dunia zikitokea barani Afrika? Karata yako ipo wapi?
Siku zote nimekuwa nikiwaamini Cameroon. Cameroon wamekuwa wakijitoa, wakipambana, kile ambacho wamekuwa wakifanya, hata kama hawana wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa, lakini wanakuwa na team spirit. Na katika miaka yao binafsi naamini kwamba Cameroon katika msimu huu wanaweza kwenda kufanya kitu katika michuano ambayo inafanyika kule nchini Qatar.
Sio mtabiri, ni mchambuzi. Naomba nifahamu yupi huenda tukashuhudia huenda akafika hata nusu finali ama akaondoka na mwali wa kombe la dunia mwaka huu.
Mimi ukiniambia timu ambayo ya kwanza naipa nafasi ni Brazil, lakini pia nawapa nafasi Ureno na Argentina. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba Brazil anaweza kufika finali au kuchukua bingwa huu.
Kwa nini Brazil na si timu nyingine?
Kwanza ukiangalia kikosi chao, mchanganyiko wa vijana ambao wako nao, vijana wengi ambao wamekuwa wana uwezo mkubwa, lakini pia hata kwenye michuano ile ya Copa America, kwenye namna ya kufuzu, ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina kiwango kizuri sana, na vijana wengi ambao wako nao ni vijana ambao wanataka mafanikio ya kidunia. Unapomzungumzia Neymar, unazungumzia kina Vinicius Junior na wachezaji wengi ambao wako nao ni watu ambao wanatamani kufanya vizuri, lakini pia Brazil ndio nchi ambayo imekuwa ikifanya vizuri mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo nikiangalia kwa kile ambacho walikifanya kwenye michuano ya Copa America kwenye kufuzu, naamini kwamba wana nafasi kubwa ya kuweza kufika nusu finali kama sio kuchukua bingwa wenyewe.
Naam, lakini nje ya hapo, kwa tukirudi ndani ya nchi Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara itapata kuendelea hapo kesho kwa kushuhudia mchezo wa baina ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans, Yanga Sports Club. Dodoma wamekuwa wakizungumza kwamba huenda ikawa ni timu ya kwanza kwenda kuondoa ile historia ya unbeaten ya Yanga. Yana ukweli haya maneno kweli kwa namna ambavyo kikosi walichonacho Dodoma Jiji?
Ukiangalia kwa maana ya matokeo ya soka katika mechi kabla haijachezwa, timu yote ina nafasi ya kushinda, kutoka sare au kufungwa, na ni haki ya kila timu kuamini kwamba inaweza kupata matokeo. Lakini ukiangalia kwa maana ya kile ambacho kinafanyika, ukiangalia kwenye klabu ya Yanga ambacho wanacho, experience ambayo wako nayo, mafanikio ambayo wamekuwa nayo, hali ya ushindi, bado Yanga wana nafasi ya kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia timu yao imekuwa ina uwezo mzuri si tu kwenye viwanja vizuri, lakini bado hata kwenye viwanja ambavyo vimekuwa vishawishi, bado imekuwa na watu ambao wanaweza wakapambana kupata matokeo. Lakini pia hata hii unbeaten na wao pia imekuwa ikiwaongezea hari. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho Yanga wanacho katika msimu huu, bado wana nafasi kubwa kupata matokeo, na hasa ukiangalia timu yao imekuwa na uwiano mzuri, unaweza kuona baadhi ya wachezaji wengine wanakuwa kwenye kosa hapatikani, lakini hata wale ambao wanakwenda kuingia bado wanatengeneza uwiano ulio sahihi kati ambao wanakuwepo au ambao hawapo. Kwa hiyo timu yao imekuwa ni timu kubwa ambao viwango vyao vya wachezaji wao vimekuwa vinaendana, ndio maana wakati mwingi wamekuwa katika state tofauti, wanaweza kupata matokeo bila kuangalia mazingira ya kiwanja au timu ambayo uko nayo. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba Yanga ana nafasi kubwa kupata matokeo katika mechi ya kesho.
Tu kwa hizi unbeaten za Yanga ndio tuseme kwamba Yanga wameshindikana.
Kuna wakati timu ikiwa inapata matokeo wanakuwa wanatengeneza hiyo hali ya kupata matokeo, yani unajua hali ya ushindi, ile winning spirit inafanya timu waweze kujiamini. Ndio kuna wakati unashangaa Yanga wanaingia kwenye mechi wanaanza concede, lakini bado wanafika hatua na wanaanza kusawazisha na kuanza kuongeza, kwa sababu wanaamini kwamba timu yao inaweza kupata matokeo. Lakini pia hata kikosi ambacho wanacho ukiangalia kwa sasa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina kikosi bora, kuanzia wale ambao wanakuwa wanaanza na wale ambao wapo kwenye bench. Kwa hiyo naiona Yanga wakiendelea kupata matokeo katika mechi nyingine zijazo, kwa sababu ukiangalia bado sijaona timu ambayo inaweza kwenda kuleta ushindani mkubwa kwa kushindana nao, kwa sababu kwanza ukiangalia kikosi ambacho wako nacho, matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, lakini na ile hali ya ushindi ambayo wameitengeneza ndio inawafanya wapate matokeo siku hadi siku.
Tumekuwa tukithamini vile ambavyo vimekuwa vikifanya na watu wengine, tukitambua mchango wao. Kwa kipindi kadhaa kulikuwa na makelele kutokana na mwalimu Nabi kufanya vibaya kwenye michuano ya kimataifa kipindi kile ambacho wapo kwenye klabu bingwa, lakini baada ya hapo kufanikiwa kumtoa klabu Afrikani, watu kama wakarejesha imani kwa mwalimu Nabi. Unamuona Nabi akiendelea kufanya vyema zaidi kwa soka la Tanzania?
Siku zote kwenye timu kubwa lazima uweze, kama ni mwalimu au kiongozi, uwe na uwezo wa kuweza kubaliana na pressure. Timu kubwa siku zote wanakuwa wana muda wa kusubiri. Timu ikipoteza lazima wanakuwa wanalalamika. Na nafikiri ni mwalimu ambaye analifahamu hiyo. Timu kama Yanga ni timu ambayo siku zote mashabiki wake wanapenda kupata matokeo ya ushindi kila siku. Kwa hiyo timu ikipoteza mechi moja mechi mbili, lazima uweze kuwa na uwezo wa kuweza kuichukua hiyo pressure na kuweza kuifanyia kazi. Lakini ukiangalia Nabi ni miongoni mwa walimu wazuri. Leo tunazungumzia hii unbeaten, ni miongoni mwa walimu ambao ameweza kuitengeneza, lakini pia ametengeneza timu kubwa yenye ushindani. Kwa hiyo ninaamini kwamba kama ataendelea kupata matokeo si tu kwenye ligi na michuano ya kombe la shirikisho kwenye hatua makundi, ana nafasi kubwa kuweza kuendelea kutumia klabu ya Yanga. Lakini kwa sababu lazima ajue kwamba Yanga ni timu kubwa ambayo siku zote wanahitaji kupata matokeo. Ukipoteza matokeo, mashabiki wanakuwa hawawezi kuelewa, ndio maana unakuta kwamba wakati mwingi wanakuwa wakipiga kelele kwa sababu wanaamini kwamba wao haki yao ni kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi hadi mechi.
Dominic, licha ya mchezo ambao unakwenda kucheza hapo jana, hapo kesho, jana tumepata kushuhudia michezo kadhaa. Moja ya mchezo ni mchezo ambao huenda ulikuwa mgumu, ni Azam dhidi ya Namungo, na Azam amefanikiwa kupata matokeo. Mwalimu ambaye anakinua kikosi cha Azam Kaliongola Ongala, huenda kumrazi ni huenda nikawa nimekosea kutaja majina yake kwa usahihi kabisa. Lakini amekuwa akifanya vyema zaidi kwa kipindi cha karibuni ambacho amekuwa na kikosi cha Azam. Siri labda iko wapi?
Nafikiri kitu cha kwanza ni kuweza kujua tabia za wachezaji wake, lakini pia kuweza kuwaunganisha na kuwafanya waweze kuwa timu moja. Ukiangalia sisi vijana wa Azam wamekuwa wana flower. Ukimwangalia mtu kama Kalimangonga Ongala ni miongoni mwa makocha ambao anayejua ligi, amecheza Tanzania, anajua tabia za Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kwamba amejua kundi lake nini ambacho anakihitaji. Kwa hiyo amekuwa akiwapa uhuru, lakini pia akiwapa uhuru wa kuweza kucheza kile ambacho wanacho. Ndio maana ukiangalia Azam wachezaji wake sasa hivi wamekuwa wakijituma zaidi, lakini pia wamekuwa wakienjoy kile ambacho wanakuwa wakifanya. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba amekwenda kucheza na saikolojia wachezaji wake kujua kwamba nini ambacho anakihitaji, awaachie uhuru kuweza kucheza na baadaye yeye apate matokeo kutoka kwao. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kama ataendelea kumwamini, naamini kwamba atakwenda kupata mafanikio makubwa, kwa sababu ukiangalia mwenyewe ana experience, lakini pia anajua namna gani ya kuweza kuisha vijana wa soka la kisaizi ambacho anakuwa anakihitaji.
Nafasi yako iko wapi kwa vilabu vikubwa hapa nchini kufundishwa na wakulima wazawa?
Nafikiri walimu wazawa wana uwezo, isipokuwa tu ni kuweza kupewa mazingira ya viongozi kuweza kuwasupport, kuweza kuwaamini ili wao waweze kutoa kile ambacho wanacho. Unajua kuna wakati walimu wazawa wanakuwa wanakosa mahitaji ambayo wanakuwa wanapewa walimu wa kigeni, lakini kama wakiaminika, wakipewa vitu facility nzuri, wakipewa maandalizi mazuri kama ambavyo wamekuwa wakipewa walimu wageni, wana nafasi kubwa kufanya vizuri. Tumeweza kushuhudia kama kina Juma Mgunda kufanya vizuri, kuna kina Mkwasa na walimu wengi ambao wana CV kubwa tu za kuweza kufanya mafanikio. Kubwa tu ni hivi kuweza kuwaamini na kuwapata kile ambacho walimu wengine wanakuwa wanawapa ili timu zao ziweze kufanikiwa kufikia mafanikio makubwa katika soka la soka Tanzania na hata kwenye michuano ya kimataifa.
Tumalize, lakini kabla hatujatamatisha mazungumzo yangu mimi na wewe, hapo jana klabu ya Simba imetoa taarifa ya kuondoka kwa mwalimu Selemani Matola, anakwenda kupata mafunzo zaidi ya ukocha kwa ajili ya kujiendeleza kielimu. Kwa mchango ambao amekuwa nao Matola kipindi chote yuko Simba, lipi neno lako?
Nafikiri ni miongoni mwa walimu wazawa ambao kwanza analijua soka Tanzania, lakini pia amekulia kwenye klabu ya Simba, anaielewa. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kumpa nafasi ya kupata elimu maana yake ni kuendelea kumwamini na baadaye ili aweze kujua kutoa faida kwenye Simba na kwa timu ya taifa. Kwa hiyo naona kwamba Simba wamegundua kwamba ni potential ambao wanatakiwa waendelee kuilea na kuikuza ili baadaye iweze kuja kuleta mafanikio kwenye klabu yao, lakini pia na kwa Tanzania. Kwa hiyo binafsi naona ni kitu kizuri na hata timu nyingine watakiwa waweze kuiga kwamba kama unakuwa na vijana ambao wametoka kwenye timu yako umeweza kuwatumia, ni vyema kuweza kuwaandaa ili baadaye kuweza kuwa na wazao wengi ambao watakuwa na mafanikio si tu kwenye timu hizi kwenye vilabu, lakini isipokuwa kwenye national team na mafanikio kwa ujumla katika soka la nchi yetu.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Haya. Naam, hapa ndo mwisho wa mazungumzo yangu baina yangu mimi na Dominic Salamba. Amezungumza mengi. Natumai utakuwa umefurahi sana kutazama mahojiano haya. Nikushukuru sana, lakini pia nikwambia kwamba tunapewa nguvu na Good Life Daycare and Kindergarten. Nyuma ya kamera kuwepo Enos Town. Mimi naitwa Hussein Bori, bye bye.